1st of July. Ms. Ipumba? Ms. Ipumba, can you hear me?
You said 1st of July?
1st of July, is that convenient for you?
Yes. It's convenient to me, my lady. Thank you.
We demand justice that the court can fast track this thing, wasikuwe na wana postpone hivyo, because I know it has taken a long time. I think it should be 2015 to date, 2025 and mwezi wa tatu. So we are not happy with the delays. Justice delayed is justice denied.
Naambia koti kama Grace hako na haki yake, alikuwa ananilinda, alikuwa na usaidizi kubwa sana. Sasa nimewachwa kwa giza, mimi sina mtu wa kunilinda, niko na kuku yake na nyanya yake, yani nyanya yake ni kipofu, na mimi mwenyewe sasa kujilinda, huyo ndiye alikuwa msaidizi wangu, ananisaidia, anafua nguo, anapika chakula, sisi natumia. Sasa aliniwacha kwa giza, sasa niko dilema. Serikali ichukue mkondo yake, huyo John Simiyu Wanjala achukuliwe hatua.
Haki ikaweze kutendeka, maana ukiona hizi cases ambazo tunafuatilia, 90% ni za vijana ambao tunasema that are between the ages of 18 and 48. So inamaanisha kizazi kijacho hakitakuwa ikiwa hizi cases hazitashikiliwa na kutumika kimaanani.
Na Grace akipata haki haitakuwa tu ni kwa Grace peke yake, ita prove pia kwa watu wengine that killing a woman haikui accepted in the Kenyan law. Another thing, tuna request for accountability. Wakihold John Simiyu accountable for his actions, itatishia pia wale watu huwa wanadhulumu wanawake with that mindset that hakuna mali wanaweza wapeleka.